Tuangalie sasa, tuangalie namna USD zilivyo, na kuna kitu ambacho nimekiona ambacho nilitaka kuweka tahadhari kidogo. Kuna namna vitu fulani naviona kwa USD pair kidogo vinahitaji tahadhari, vinahitaji mtu awe na tahadhari kiasi, awe na tahadhari ili mambo yasije yakaenda ndivyo isivyo. Kwa mfano kama hapa unaweza ukamuona huyu kwamba ni pound USD ambao ni GBP USD. Kila mmoja namuona hapa na kila mmoja naona kinachoendelea katika maeneo yanayoonekana hapa. Hii ni weekly time frame, eh? Ni weekly time frame. Sasa kuna kitu ambacho nilikuwa nakiona hapa kwa hii pair. Sasa angalia kitu ambacho kipo hapa. Kuna kitu ambacho ukiangalia general view ya hii market, ukiangalia vizuri sana, kuna mashaka makubwa sana ya kwamba hii pair inaweza isibuy. Na kuna wachambuzi wa kiuchumi sehemu nimekuta wanaongelea masuala ya USD kwamba USD sasa hivi anaendeshwa kwa kutumia pressure na sio ile tunayoiona kwamba sometimes tunaweza tukafanyaje, tunaweza tukasema kwamba labda wanatumia economical issues au fundamental issues. Anaendeshwa kwa matamko, yani kwamba Marekani wana demand sana, wanajiona kama wapo very strong kwa sasa, lakini kiukweli ni kwamba pressure yao kwenye uchumi ni kubwa sana, kwamba mambo ambayo yanaikabili USD au DXY index ambayo inamuendesha USD kidogo mambo ni magumu kidogo Marekani, lakini sasa hivi wanaenda sana kwa announcement. Announcement zao ndizo zinazokuwa zinaipeleka USD na USD anakuwa very strong. Sasa ukimwangalia huyu jamaa hapa, wengi tulikuwa tunadili na haka ka channel ambako tunakaona hapa. Hapa. Unaona haka? Tulikuwa tunakaona as if ni trend ya namna hii. Na kumbe ilikuwa ni inducement. Hii ambayo imefanyika hapa ni inducement ya nini? Ni inducement ya day one ambayo imefanyika hapa. Kwa ukimwangalia kwa uhalisi hapa, kitu ambacho kipo hapa, ukimwangalia kwa upana zaidi na bad luck kwa watu ambao hawachunguzi kwa undani zaidi, wanakuwa kuna vitu ambavyo hawavioni. Sasa ukimwangalia huyu alisha confirm hapa kwamba alisha break hii low hapa, alisha break hapa. Hii ni alishatengeneza, tunasema ni break of market structure au tunasema ni BOS au BMS, whatever you call it, au wengine wanasema ni shift, whatever you call it. Sasa hii alisha confirm kwamba hii market inaweza ikaendelea kwenda chini. Sasa ukimuona huyu jamaa, manake hii market trend yake tulikuwa tunatoka hapa kwenye hii time frame, manake imetoka huku juu inaenda huku chini. Manake hiki kitu ambacho kimefanyika hapa, it is just the inducement. Unaweza ukajikuta kwamba tunaenda huku. Sio mtabiri, lakini kwa namna market ilivyokaa, you have to be very very careful. Tunafanya kitu kulingana na market inavyoenda. Sasa ukiangalia hii market kwa namna ambavyo imekaa, ukiangalia hii market, angalia, unaweza ukajikuta kwamba hii market ilikuwa ina rejoin hizi peak. Kuna hizi peak ambazo ilikuwa ina rejoin hizi namna hii, kwamba hii market once you see, ukiiona hii market kwamba huku juu tumefanya kuna first touch, second touch, third touch haijakamilika, lakini ipo kwenye liquidity sahihi, zipo katika liquidity ambayo ni sahihi sana. Ukiangalia kwamba ipo katika liquidity ambayo ilikuwa hapa, ambayo ilikuwa ni inside formation katika haya mazingira, ambayo ilikuwa ni weekly, ambayo ilikuwa ni ya msingi sana katika hili eneo, katika hili eneo. Kwa ilienda katika liquidity ambayo ni ya msingi zaidi. Kwa kule juu nadhani hakuna kitu ambacho kingine ambacho tunadai katika hii market. Kwa sasa ukimwangalia katika weekly time frame, the way anaonekana GBP USD, kwa watu ambao wanajua market cycle vizuri, hii market if we will be buying, we will be buying a slightly pullback. Kwa ni pullback ndogo sana ambayo ipo inside ya correction, kwa sababu tunasema chote hiki ambacho tunakiona from starting from here until this point here, it is an inducement. Ni inducement ya hii move ambayo imefanyika hapa from this point here until this point here.
This is an inducement. Na tunasema ni inducement kwa nini? Kwa sababu haija break a previous swing formation high ambayo ilikuwa hapa. Kwa hiyo this one will be still remaining to be an inducement. This will be remain to be an inducement. Ni inducement kama inducement nyingine ambazo zipo kwenye nani. Lakini hapa kuna namna ambavyo wakati tunafanya analysis tulikuwa tunaiona hii as if a trend, kama ni trend ya kwenye time frame hii. Hii totally wrong. Tulikuwa tofauti sana na hii market. Kwa kitu ambacho tunakiona hapa kwamba labda kwa sababu pana liquidity ambazo tunazo hapa, tunaweza tukachukua liquidity once again tukarudi kidogo, then tukaendelea kuja wapi? Kuja hapa chini. Kwa maana it means whenever you buy at a certain point here, if you buy at a certain point here, you will be buying a certain inducement inside the large inducement. Kwa sababu tunasema sometimes you will be having a huge inducement having a lot of pips, lakini inside unaweza ukaikuta kwamba unakutana na inducement yenye pips chache ndani ya correction, unakutana na correction nyingine, au tunasema ndani ya impulse unakutana na correction na impulse ndani yake vile vidogo vidogo. Kwa inatakiwa ujue kwamba cycle ulionayo ni cycle ya namna gani. Kwa hii market nakuja kuiangalia kwa jicho lingine kabisa katika haya mazingira kwamba hii market tunaweza tukawa tuna move nayo starting from katika hiyo point hapo, kutokea katika hiyo point until this point here below, katika hii point hapa chini tunaweza tukaja katika mazingira haya hapa chini. So we have to be very careful when we deal with USD pair. USD pair kwa namna ambavyo zimekaa, manake hii pullback ambayo itakuwa ni pullback ndogo tunaweza tukaikuta katika mazingira ya namna hii kwamba kwa sababu tulikuwa na break of market structure inside this inducement kutoka hapa mpaka hapa, na tukawa na liquidity ambazo zipo ndani hapa katika hili eneo, tunaweza tukafanya kitu cha namna hii. Tunaweza tukaona kwamba hii market inaweza ikaja ikafanya kitu cha namna hii. We will be breaking this point here. Tunaweza tuka break hapa iconfirm kwamba we will be still going down here, kwamba tunaweza tuka break hapa ili ikaja kuchukua liquidity nyingine ambazo zitakuwa hapa ndani, then market hii iendelee kufanyaje, kwenda huku chini. So we have to confirm first this point here. Kuna watu ambao waliingia huko ambao walikuwa na bahati yao na walisoma hii market mapema. Kwa hiyo hii market still it is going down, inaenda chini bado. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwa mfano leo kwa hizi USD, kwa sababu ukiangalia USD bases na ndo zilizoongoza kwenye kuondoka na akaunti ndogo za trader sokoni. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo vimefanyika kwamba zilikuwa katika maeneo ambayo inaonekana kabisa kwamba we will be having a very strong inducement, kwamba tungeanza kupata inducement ya kwenda chini, lakini tumeona kwamba zinaenda juu moja kwa moja, hazifanyi retracement wala hazifanyi kitu chochote. Tumeona kwamba zinaenda juu moja kwa moja kwa siku hii ya leo. So inabidi uwe na macho ya ziada kwenye market. You have to be having a knowledge, uwe na knowledge ya kutosha ili uweze kuona kwamba kitu ambacho kinafanyika kinaenda kuathiri kitu gani au inaenda kufika wapi hiyo market ambayo unaiona. Na sana sana price cycle ambayo inatakiwa uifuate zaidi unaweza ukaikuta kwenye zile time frame ambazo ni kubwa. Kwa hiyo inatakiwa uangalie kwenye time frame za weekly, time frame za day 1, 4 hour, hapo utaenda kuiona cycle ambayo ni sahihi ipi ya kuifuata. Lakini still USD haijatupa reversal, na moja kwa moja tunaona kwamba hizi market inaendelea katika direction ambayo tunaiona hapo. So we have to be very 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 careful kwenye hicho hapo. Nadhani mmenielewa. Sasa ukija kwenye 4 hour hapa, ukija hapo kwenye time frame ya 4 hour, what do you see? Unakuja kuona kwamba hii market imeenda very aggressive, imeenda very aggressive. Unakuja kuona kwamba liquidity ambazo tunaziongelea zipo katika hii point hapa, zipo katika point hii, zipo katika hii point. Kwa manake it means kama tutakuwa tunaiona hii market Hii market kama tutafanya chochote hapo, unaweza ukapata kinani kidogo, lakini inakuja hapa katika hizi liquidity ambazo tunaziona hapa. Then hii market tunategemea ivunje kwanza hizi liquidity zote zichukuliwe za hapa, then hii market ifanye hunting kidogo katika haya mazingira, then we will be still going down katika haya mazingira. Ndio kitu ambacho nakiona kwa USD zilizo nyingi, hasa USD bases na USD quotes ambazo nimezituma kwenye group hapo. Kuna watu ambao wanazifuatilia hizo, kwa hiyo you have to be very very careful. Ukija kwa Euro USD, acha tupitie hapa hapa Euro USD. Ukimwona Euro USD namna amekaa katika hili eneo, ukimwona, nadhani nilituma kwenye group nikawa nimewapa hiki kitu hapa, nikawa nimewapa hii, lakini still naona kwamba tunaweza tukavunja hii, tukaja tukavunja hii hapa. Kama tutairespect kama liquidity, ndio maana nimeandikia hii kama ni liquidity, kama ni liquidity tu, tutakuja kuiheshimu, kuja kuichukua tu kama pullback, kwamba hii market ikafanya kitu cha namna hii, ikaja ikafanya kitu cha namna hii, then market ikaendelea kufanyaje? Kwenda. Na hii market inatembea vizuri sana. Inatembea vizuri kwa namna gani? Inakupa impulse, inakupa correction, inakupa impulse, inakupa correction, impulse then correction, impulse correction, impulse correction, then impulse. Kwa hiyo tunategemea ije itupatie another correction, then we will be still going down. Kwa nini nasema hivyo? Let us see here. Angalia hapo kwenye time frame ambayo tunasema ni time frame kubwa kidogo kuliko hiyo. Njoo hapa kwenye weekly time frame, ni kitu gani ambacho unakiona hapa? The same thing ambacho kitu ambacho tulikuwa tunakiona kwa pound USD ndio kitu ambacho tunakuja kukiona kwa euro dollar, kitu ambacho kinaendelea hapo. Ukimuona hapa kitu ambacho kinafanyika kwamba hii market hiki chote hiki, angalia hii market inapotembea, inatembea katika mustakabali huu. Angalia katika huu mustakabali kwamba hii market imefanya impulse then correction, impulse inside correction, impulse inside correction, then impulse kubwa ambayo ipo hapa. Kwa hiyo ukiangalia katika mazingira ya namna hii unakuja kukutana na kitu cha namna hii kwamba you meet with this one here. Angalia hapa kwamba ukija kuangalia kwamba hii market umekuja kufanya a strong impulse here, kwamba umefanya impulse kutoka hapo, na hii ni inducement, ni inducement hii. Kwa hiyo tunategemea hii market ije huku chini, ije huku chini huku kwenye hii time frame hii. Kwa hiyo you have to be very careful when you are looking for reversal kwa hizo USD pair, kwa hizo USD pair tunaweza tukajikuta kwamba hii market inaendelea kwenda katika mazingira ya namna hii. Kwa nini? Angalia hii market hapa the same amekaa vile vile kama alivyokaa pound USD. Kwa hiyo ukimkosea mmoja unaweza ukajikuta kwamba unazikosea zote. Unakuja kuangalia kwamba huyu liquidity zake zipo around, zipo katika hili eneo, lakini chini yake kuna liquidity kidogo katika hii, kulikuwa na inside formation katika hii point hapa, katika hii point ambayo unaiona katika mazingira ya namna hii hapa. Kwenye time frame ya chini kule utaenda kuona zaidi katika hii point kuna nini katika hili eneo hapa. Utaenda kuona kwamba kuna a certain swing katika hili eneo ambapo patakuwa na liquidity, na pasina shaka katika hili eneo unakuja kuona kwamba hii market ilikutengenezea kitu cha namna hii, ilikutengenezea hii diagonal ambayo ilikuwa ni hidden diagonal katika hili eneo, katika eneo hili hapa. Kwa hili eneo unakuja kukuta kwamba umepatiwa patterns kabisa ya kutupatia kwamba ni market structure ambayo inakuja kutupeleka katika point hii. Then hii market labda baada ya kufika hapa we will be moving upward, tunaweza tukaenda juu. Katika hayo mazingira yote inatakiwa uwe makini na kile kinachoendelea, hizi market structure na kuangalia market price cycle inafanyaje, ni kitu gani ambacho imekupatia. Na hapa ilikuja kuchukua hizi liquidity ambazo zilikuwa around this point here, ndio ilichukuliwa katika hii point hapa. Kwa hiyo we have to be very very careful. Nimeona hicho kitu kwenye upande wa USD watu wanavyojadili namna wanavyofanya, nikaona nichangie cha kwangu hapa ili mambo yaende sawa. Sasa hizi ni baadhi ya USD, tunasema ni USD quotes. Angalia USD bases. Kwa mfano tukawa na USD, tukawa na USD CHF, tukawa na USD CHF ambapo anaonekana hapo. Ukimuona katika maeneo ya namna hii unakuja kuona kitu cha namna hii ambacho amekitengeneza. This is weekly time frame.
As you can see here. Ukija kumwangalia katika mazingira haya, unakuja kuona katika mazingira ya namna hii kwamba tayari huyu jamaa alikuwa ana move katika hii direction. It was moving downward. Alikuwa anatembea downward, lakini wakati anatembea downward alikuwa anakuachia vitu vya namna hii, alikuwa anatengeneza hizi swing. Sasa hizi swing ukiziangalia vizuri, hii ni diagonal, hii ni diagonal, hii ni diagonal. No matter wewe diagonal umezi.